Naye umepatanishwa naye, umeungamanishwa naye. Tumeshika ardhi hii, tumeshika ardhi hii na tunatamka, tunaendelea kukiri, wanachomolewa kwenye haya maeneo. Endelea kabisa, vitu vilivyofanyika ndani yako, vitu vilivyofanyika kwenye mwili wako, vitu vilivyofanyika kwenye familia yako, vitu vilivyofanyika kwa watoto wako, vitu vimefanyika kwa wazao wa tumbo lako. Watoto wako wengine umewazaa, wameungamanishwa tayari kwenye hayo maagano, wameshikanishwa na hayo maagano. Unawazaa watoto wamezaliwa kwenye agano. Naam, e Bwana, leo haya maagano yavunjike. Mwambie Bwana, wewe uliyemtokea Gideoni, ukamwambia Gideoni ni shujaa, lakini agizo ni moja tu, aangushe madhabahu za Baali zilizokaa kati yao. Wengine wako kule nyuma, watumishi wasaidieni tu, angusha na hizo madhabahu, angusha na hizo madhabahu. Wengine wako kule kwenye mabenchi wamelazwa kule, wasaidieni kule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wale kule wasaidie, kwa jina la Yesu Kristo. Angusha kabisa, pindua, pindua, vunja kabisa kwa agano la damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Namna yoyote waliotumia kuunganisha watoto, kuunganisha vitovu vyenu, kuunganisha familia yenu, namna yoyote iliyofanyika, futa, tengua, futa, tengua hayo mapepo wameachilia kwako, maroho wameachilia, yanatesa ukoo wako, yanatesa uzao wako, yanatesa maisha yako, yanatesa hata uchumi, yengine yanatesa hata kwenye ndoa. Hatua wamekufunga, wamefunga nafungua kwa jina la Yesu. Tumepokea Roho Mtakatifu, tumepokea nguvu. Bwana anasema katika ile Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ameshuka hapa, tunapojimimina kwenye madhabahu, tunapojimimina kwenye madhabahu, Roho Mtakatifu ameshuka hapa, anafuta kwa moto na kutupatia nguvu mpya na kupokea nguvu mpya. Hautakaa tena na hiyo nguvu ya magonjwa, hautakaa tena na hiyo nguvu ya utumwa iliyokutumikisha, hiyo roho ya kipepo iliyokutumikisha. Nasema kama kuhani na mtumishi, hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaachilia, hiyo roho iachilie kabisa. Funguka wewe, unafunguka. Unapokombolewa wewe hapa, huo uzao unakombolewa, hiyo familia inakombolewa, hiyo familia inakombolewa. Any moment, any moment. Hiyo roho inakombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kumlilia Bwana kupitia hii madhabahu yake, endelea kumlilia Bwana kupitia hii madhabahu yake. Tunza agano lake, nguvu ziko ndani yako. Nenda kwa uwezo wako huu. Gideon ameambiwa nguvu zako ni kidogo, sawa, lakini nenda kwa uwezo wako huu ulio nao, nitakuwa pamoja nawe. Tunapoanza msimu mpya, tunapoelekea msimu mpya, nguvu ni kidogo sawa, lakini pana nguvu ya Baba itakayoenda pamoja nasi, pana nguvu ya Mungu inayoenda pamoja nasi, pana roho ambayo Bwana ameachilia ndani yetu, achilia, ameachilia ndani yetu, tena kwa njia ya toba, kwa njia ya utakaso na kwa njia ya moto. Ishara za waongo zimetenguliwa na waganga wametiwa wazimu kwa jina la Yesu. Vuta kwenye hiyo ardhi. Tamka kabisa, tamka kabisa, tamka kabisa. Endelea kuachilia, endelea kuachilia nguvu, na Mungu anaendelea kufungua, Mungu anaendelea kufungua, Mungu anaendelea kufungua, vifungo inaendelea kufunguka, ishara zinatendeka sasa hivi. Tunapoomba hapa, ishara zinatokea, zinatendeka, kama unavyoona watu wanatoka, nguvu za mapepo zinawatoka, nguvu za kichawi zinawatoka, uganga na uroho unaachilia, maisha yanafunguliwa, vitu ambavyo hata pale nyumbani kiroho unafunguliwa, kimaisha unafunguliwa, kwa hali yote unafunguliwa. Hapana madhabahu ambaye itaendelea kwenye mkesha huu. Tunapoendelea, saa hii ni masaa yaliyoendelea sana.
Damu ya Yesu inayokwenda kufuta, inayokwenda kutingua. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Tunaachilia hiyo nuru inayokwenda kung'aa